Baada ya polisi kutoa taarifa kuhusiana na aliyekuwa meya wa Ubungo Boniface, sasa hiki ndicho kilichopatikana baada ya nyumba ya Boniface kufanyiwa upekuzi na polisi. Maelezo yako hivi: Hekima Mwasipu ambaye ni wakili wa meya wa zamani wa Ubungo ambaye pia ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema amesema polisi wametumia dakika takriban 180 kufanya upekuzi nyumbani kwa Boniface maeneo ya Mbezi Msakuzi jijini Dar es Salaam. Wakili Mwasipu akiwa nje ya nyumba ya Boniface baada ya upekuzi huo amenukuliwa akisema yafuatayo mbele ya waandishi wa habari: Wamekuta document fulani hivi. Nafikiri alikuwa anaandika muktasari wa mambo yake ya kawaida. Taarifa ya polisi baada ya kumkamata Boniface Jacob ilieleza kwamba wanamshikilia meya huyo wa zamani kutokana na makosa ya kijinai anayotuhumiwa nayo na kuwataka wananchi kupuuza uongo unaosambazwa mitandaoni kuwa ametekwa. So kubwa ni kwamba taarifa nzima bado tunaendelea kuitafuta kuhusiana na Boniface na tutakusogezea pia kuhusiana na kitu gani ambacho kinaendelea, ni makosa gani ya jinai ambayo atashtakiwa, lakini kwa nini amekamatwa pia na polisi, jeshi la polisi. So jeshi la polisi pia limekupatia taarifa kwamba limeweka wazi kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwamba hajatekwa bali ameshikiliwa na jeshi la polisi. Kwa update zote za story ambazo zinatufikia, kazi yetu ni moja tu, kukusogezea kupitia A Digital, sehemu yako kabisa bora ya kupata habari zote ambazo zina make headline kwenye mitandao ya kijamii. Bye bye until next time.